Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mkulima. Mtazamaji, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, watu wengi sana wanapenda sana chai, iwe ni chai ya mkandaa, chai ya majani meusi, majani ya kijani kibichi. Majani haya yote hukuzwa kwa njia sawia, tofauti ni kidogo tu. Basi leo mtazamaji, tuliweza kujionea jinsi majani yanavyokuzwa eneo hili. Tazama.
Majani chai ni moja kati ya vyakula vinavyokuzwa nchini Kenya. Majani chai mengi yanayokuzwa ni ya rangi nyeusi. Rangi ya kijani, manjano na nyeupe hutengezwa iwapo kuna uhitaji ama kusafirishwa nchi za kigeni. Eneo hili la Kangema tunakutana na mkulima wa majani chai.
Nafanya kazi ya ukulima. Sana sana niko na majani, niko na avocado, niko na mandizi. Hiyo ndio kazi yangu.
Majani yalipandwa Kenya mara ya kwanza mwaka wa 1903. Tangu hapo hadi sasa tuko nambari 2 duniani kusafirisha majani. Upanzi wake nao si mgumu. Kwanza unakuza miche kwa nasari kabla ya kuipanda shambani.
Unaweka kwa nasari. Sasa ikitoka ikiwa imekomaa ya kupelekwa mahali utapanda, unashiba mashimo. Sasa hiyo mashimo ndio mvua ikinyesha unakuja unaigiza ile kakitu kajani ulitoa kwa nasari. Sasa ikimaliza kama miezi 6 hivi, unaona kameanza kuwa kakumbwa. Ukikatoa kwa nasari, ikifika miezi 6 unaona kameanza kuchange. Wakati hiyo ndio unaanza kukalalisha, ndio ishikane laini hii na hii. Ndio ishikane, unaanza kulalisha na mitu miti. Sasa kuanzia hapo ikifika miaka 2 hivi unaanza kuchuna.
Maeneo mengi yanayokuzwa majani huwa na hali nzuri za anga, mchanga na mvua kati ya milimita 1200 hadi 1400 na kiasi mwafaka cha jua. Hakuna kemikali hutumiwa ila ni mbolea tu, iwe ya samadi ama ya dukani, ili kurutubisha mchanga. Ndio maana eneo hili majani yameishi kwa miaka mingi bila kukauka ama kufa.
Majani iko na about 40 years, iko pande ile, pande hii ya hii. Lakini hii iko na kama 20, hii mnaiona hii. Kwa hivyo majani hakuna wakati inakufa. Vile inafanya ikiwa ndefu unarudisha chini. Ndio watu wajue, ndio uwe ukiweza kuchuna. Kwa hivyo kazi yako ni kuwa ikiwa ndefu unarudisha chini, inakaa kama mpya.
Kazi ya kuchuna majani mara nyingi hufanywa kwa kutumia mikono, lakini kampuni kubwa wao hutumia mashine. Unapotumia mikono, lazima uwe na kikapu cha kubeba majani yako, kisha uwe mwangalifu ni jani lipi unachuna. Kwa wazoefu wa kuchuna majani, huenda ukadhani ni mchezo wanafanya ukiwatazama, kwani wao huchuna kwa kasi na bila kukosa jani.
Ile majani unaweza chuna ni kama hii, kama hii. Matawi mbili na leaf. Si unaona hii? Hii ndio unatakikana uchune. Na ukichuna hii unapeleka factory ile kitu inatakikana. The first grade. Sasa ukichuna hii ni kuharibu. Unaharibu ule alichuna sawa, ukichuna hii unaharibu hii. Kwa hivyo inatakikana uwe ukichuna hii hivyo.
Majani yanapotoka shambani, kwanza hupelekwa mahali yanapokusanywa na kupimwa ili kujulikana ni kilo ngapi kila mkulima amepeleka, kisha baada ya hapo hutiwa garini na kusafirishwa hadi kwa kiwanda cha majani. Nawe mkulima unarudi nyumbani na kujishughulisha na kazi zingine ama kuendelea na kuchuna iwapo jioni haijafika.
Na wale watu huko nao, iko mtu anaweza kuchuna 70, 60 hivyo.
Kilimo hiki cha majani, Bi Jennifer amekuwa akifanya kwa takriban miaka 20 sasa na hajutii.
Majani nilianza kwa vile hii ndio iko pande hii. Upande hii ya kwetu majani ndio inafanya mzuri kushinda vitu zingine. Lakini hata hizi vitu zingine niko nacho, kwa vile unatoka majani na unataka kukula. Kwa hivyo lazima niweke mboga, niweke mandizi, niweke kila kitu. Niwe nacho ndio niwe si ati ni majani tu, hapana. Lazima tumbo nitafutie kitu.
Licha ya kilimo cha miti kuwa kilimo rahisi, ukuzi wa majani bado una changamoto.
Tuseme kama jana kulikuwa mvua mingi sana na unakuta watu hapa wakichuna, kwa vile ni lazima ichunwe. Hiyo mvua yote inaingia kwa mwili wa mtu. Sasa unaona magonjwa mingi kama arthritis, kama nini, homa, nini, kifua, challenges nyingi sana. Ujue huyo mtu pengine hana kitu ya kukula. Tuseme amekuja kilo na mahali amekuja hujui kama vile alilala, kama alipata kitu. Si unajua saa hii economy iko juu sana. Mtu kupata unga na ako na watoto 5 hivi 6, watu ni wengi wanalala njaa. Kwa hivyo hii iko na challenge nyingi.
Si hilo tu, bado alikuwa na himizo kwa serikali haswa kuhusu kilimo hiki cha majani, wahakikishe mkulima anapata fedha anazostahili baada ya kuvuna na kuuza majani, na hivyo kuweza kujimudu mahitaji yake bila shida na kufurahia kilimo cha majani hata zaidi.
Kitu ingine ningetaka kusema, serikali ifikirie, ionyeshe vijana kulima, mambo ya kulima. Wasiwe wakigojea wanasiasa huko ate wapatiwe. Tuseme kama kijana kama huyu saa hii ako karibu na 600 yake. Kwa vile kilo moja ya majani kuchuna hii unaona wakichuna ni 12 shillings. Wako na pesa mingi kunishida.
Kwa sababu mti wa majani huwa na majani mengine ambayo huwa hayachunwi na kupelekwa mtamboni, basi tuliuliza kazi yake ni nini? Si yangekatwa? Lakini tulijuzwa yana umuhimu wake.
Hii ndio inaleta inaweka hii tunachuna nguvu. Si tunasikia, mimi nasikia kidogo kwa kisomo kidogo ile niko naye, mmea inakula na iko ingine inakula na leaf, iko ingine inakula na mizizi. Hii. Lazima iwe hivi. Ikiwa katika hakuna hii, hapo hakuna majani. Hiyo ni kama ugonjwa.
Filak ni kijana barobaro eneo la Kanyenyeini, naye kazi anayofanya ni kuchuna majani haswa katika shamba hili la Bi Jennifer. Naye alitueleza vile yeye na wenzake hufanya kazi hiyo kila siku.
Kuchuna majani huku kwa shosho na naingianga asubuhi. Kuna kwanga time gari inakuja mapema, hiyo masaa ingine inakuja late. Saa nikiingia asubuhi kuna kwanga na average yenye huwa nachuna nafikisha yani kgs. Kaa gari ikikuja mapema wanafikisha 30 to 35. Ikikuja jioni wanafikisha kaa 50 to 60.
Badala ya kujihusisha na uhalifu ama kukaa kitako akisubiri kupewa, kijana huyu amejibidiisha, naye ameona faida za juhudi zake licha ya kwamba kazi anayofanya si kazi rahisi.
Ukichuna kaa 50 kilo moja huwa tunalipwa na 12 shillings. Sasa ukichuna kaa 50 uko na 700 yako.
Vijana wengi hupenda tu kazi za kuajiriwa wakisahau kazi za mikono zi tele na zenye hela hata nyingi wazo zimeshinda zile za kuajiriwa. Filak naye anawashauri hivi vijana wenzake.
Napenda kuambia vijana wajitolee, wakuje tufanye kazi, waache kukaa idle huko kwa barabara. Na saa mtu akikaa idle na huko kwa barabara itabidi aibe.
Naye anapokulia kivulini, licha ya kuchumia juani hali zote, ana malengo fulani ya siku zijazo ambayo angependa kutimiza.
Saa nikifanya hii kibarua natumia pesa vizuri. Saa in future naweza nunua hata mimi kama majani yangu.
Ama kweli wahenga walisema, haba na haba hujaza kibaba. Tia bidii, pata mafunzo kamili, usife moyo licha ya changamoto hapa na pale, nawe utafaulu. 9, 10 ni kwamba tuzingatie kilimo biashara, kwani ni chenye manufaa zaidi, si kwako tu, bali pia itainua kilimo nchini mwetu. Pia tusisahau kufunza vijana jinsi ya kuzingatia kilimo biashara, hivyo kilimo kitaweza kuendelezwa kwa miongo ya miaka. Iwe ni kilimo ama ufugaji wa wanyama ama zote mbili, chaguo ni lako na faida zitakuwa kochokocho.
Mtazamaji, kwa miaka na mikaka nchi yetu imekuwa nambari moja kwa kukuza na kusafirisha majani chai kwenda nchi za nje. Haya yote yakifanikishwa na bidii na juhudi za wakulima wetu humu nchini ambao wametia bidii licha ya changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini yote hayo, mtazamaji, sio kila jani linalochumwa. Tukitafakari hayo, mpenzi mtazamaji, wacha sasa tupate vidokezo kisha tutamatishe kipindi chetu.